Kibiti hadi jukwaa la kimataifa. Hii ndio simulizi ya Mbosso, msanii aliyepitia misukosuko lakini hakuwahi kukata tamaa. Karibu ujue historia ya kweli ya Mbwana Kilungi maarufu kama Mbosso. Jina lake halisi Mbwana Yusufu Kilungi. Alizaliwa mwaka 1995 na kukulia katika kijiji cha Kibiti mkoani Pwani, Tanzania. Sehemu ndogo lakini yenye historia kubwa katika maisha yake. Mbosso alikulia katika familia ya Kiislamu yenye maadili na upendo. Akiwa mdogo alionyesha mapenzi makubwa kwa muziki, lakini pia hakusahau elimu. Mbosso alisoma shule ya msingi mjini Kibiti. Akiwa shuleni alikuwa miongoni mwa wanafunzi waliopenda sana masomo ya sanaa na lugha. Kipaji chake cha kuimba kilianza kung'ara mashuleni alipokuwa akishiriki sherehe za kitaa, mashindano ya vipaji na maigizo ya shule. Alikuwa akitunga nyimbo na kuzitumbuiza mbele ya wanafunzi wenzake. Baada ya kumaliza shule ya msingi, hali ya kifamilia haikumruhusu kuendelea na masomo ya sekondari kikamilifu. Hii ilimfanya aingie kwenye maisha ya kutafuta mapato akiwa bado kijana mdogo. Lakini ndoto ya muziki ilibaki kuwa ndani ya moyo wake. Yamoto Band, mwanzo wa safari rasmi. Mwaka 2013 akiwa bado kijana mdogo, Mbosso aliibukia kwenye muziki kwa nguvu kupitia kundi maarufu la Yamoto Band akiwa anaitwa Maromboso. Alishirikiana na Aslay, Beka Flavour na Enoch Bella. Nyimbo kama Nitajuta, Mama na Nisambazie Raha zilifanya Yamoto Band kuwa miongoni mwa vikundi vilivyotikisa sana Afrika Mashariki. Lakini baada ya miaka michache kundi lilivunjika mwaka 2017 na kila msanii akaanza maisha mapya peke yake. Kipindi cha giza, kutelekezwa, kukata tamaa. Baada ya kuvunjika kwa Yamoto Band, Mbosso alirejea Kibiti. Alipitia kipindi kigumu cha maisha. Hakuwa na kazi, hakuwa na njia ya kujitangaza na hakuwa na lebo ya kumbeba tena. Lakini alikuwa na kitu kimoja, imani. Hakuwahi kuacha kuandika mashairi, hakuwahi kuacha kuimba na moyo wake haukukubali kukata tamaa. Kurudi kwa kishindo WCB Wasafi. Mwaka 2018 Mbosso alisainiwa rasmi na lebo ya WCB Wasafi chini ya Diamond Platnumz. Alirudi kwenye ramani ya muziki kwa jina lake la kisasa Mbosso na akatoa wimbo wake wa kwanza Watakubali ulioweka historia mpya. Tangu hapo Mbosso alitoa mfululizo wa nyimbo zilizopendwa sana kama Hodari, Tamu, Nadekezwa na Baikoko akiwa na Diamond Platnumz. Mfalme wa nyimbo za mapenzi, sauti yake ni ya kipekee, laini, yenye hisia na yenye uwezo wa kugusa mioyo ya watu. Ndio maana anatambulika kama mfalme wa nyimbo za mapenzi Tanzania. Kimataifa na albumu ya Definition of Love. Albumu yake ya kwanza ilimfungulia milango kimataifa. Mbosso alifanya kolabo na wasanii kama Mr. Flavour, Rayvanny, Spice Diana na wengine wengi. Ujumbe wake ni umoja, mwenye upendo atashinda. Maisha binafsi. Mbosso ni baba wa mtoto mmoja. Amepitia uchungu wa kumpoteza mpenzi wake, jambo lililoathiri sana maisha yake ya kihisia. Lakini ametumia maumivu hayo kama msukumo wa kutunga nyimbo zenye hisia za kweli. Tuzo na mafanikio. Amepata tuzo mbalimbali akiwakilisha Tanzania vyema kwenye jukwaa la kimataifa. Leo hii Mbosso ni alama ya matumaini kwa vijana waliokata tamaa. Kutoka Kibiti hadi jukwaa la dunia, Mbosso ni kielelezo kuwa elimu, nidhamu na kutokata tamaa vinaweza kubadilisha maisha yako. Usisahau kusubscribe na kuwasha kengele ya notification na kushare simulizi hii ya kusisimua. Chao chao.